Looking ahead to the fulfillment of whatsoever God has for us in this year of 2026. Kitu cha muhimu ambacho ni cha kufahamu na cha kuelewa ambacho I'm also working on it is that it's not just new thing that you need to know. Sio tu vitu vipya ambavyo unabidi kuvijua, kwa sababu of course there's a gap kati ya kitu ambacho unakijua na kile ambacho usichokijua katika mchango wa mabadiliko ya maisha yako ama transformation from your inner person to your outer life. Lakini I think we are in the age which is there's a fullness of the knowledge of the glory of God. Maarifa ya Mungu yapo mengi sana. Watu ambao Mungu amewainua kwenye nyakati ambao Mungu ameweka nuru ndani yao ni wengi sana. And I think the challenge that we have with our generation is no longer information or revelation, but is the execution of the revelations and the information we receive. Every knowledge that comes to you requires execution, action. That's why the intention of you knowing, ama intention of knowledge is not you knowing. Lengo la maarifa sio kujua. Yani, the intention of knowledge is not you to know. The intention of knowledge is you to become. Lengo la maarifa ni wewe kufanyika, sio kujua. Sasa wengi tunakuwa very excited and very content, tunakuwa tunaridhika sana pale tunapojua. Tunashindwa kufahamu ya kwamba lengo la maarifa anapokuja ama ufunuo sio wewe kujua tu. Lengo la ufunuo ama maarifa anapokuja ni wewe kufanyika kile unachojua. So I can say we are a generation where we know many things. Yani sometimes you can sit down with a believer who truly loves to seek or to have knowledge. And you can be amazed with what a person can speak to you. You can be amazed with what a person can reveal to you. But you cannot see the fruit of the knowledge or the fruit of the revelation. One wise man said, knowledge without execution is entertainment. That's why you can come to church or kama hivi sasa hivi, you can be very excited. Wow, I've come to know something new. But if you will not take action, if you will not take execution of what you know, you are just entertained. Nisikilizeni watu wa Mungu na nisikilizeni vizuri sana. Success is predictable. Let no man lie to you. Success and failure is predictable. Nasema predictable, it means it's not probability. Sio issue kama ya kubeti kwamba maybe you will succeed or you will not succeed. Success is predictable. And how is it predictable? It's predictable in action. Ndio maana ukisoma maandiko vizuri, kuna mfano ambao Yesu anautoa kwa watu wawili, na anasema ya kwamba yuko mtu mmoja ambaye alisikia neno, wote walisikia neno, alafu mmoja akaenda akajenga juu ya mchanga, mwingine akaenda akajenga juu ya mawe ama mwamba. Anasema mafuriko alipokuja, yule alijenga juu ya mchanga, nyumba yake ilipata uharibifu. Yule alijenga juu ya mwamba, nyumba yake ilipata uharibifu. Akasema ya kwamba msiwe tu wasikilizaji wa neno, bali watendaji wa neno.
Akamfananisha yule ambaye alisikia neno, wote walisikia neno, lakini yule aliyetenda neno alifananishwa na kama mtu aliyejenga juu ya mwamba. Yule ambaye hakulitendea kazi neno alifananishwa na mtu ambaye amejenga juu ya mchanga. So both of them, they built. So what was Jesus saying? Jesus was saying success is predictable and failure is predictable. Anyone who hears the word and does the word is predicted to success. And anyone who hears the word and does not do anything based on what he hears is predicted to failure. It's just a matter of when. When. Ndio maana nasema mafuriko yalipokuja, it was a when there was a time of testing. There was a time of circumstances that came. Na niwaambie uhalisi, we live in the world and Jesus never promised us that there is no trouble. Yesu hakutuahidi ya kwamba kutakuwa na changamoto. Alisema ya kwamba duniani kuna dhiki na tabu, jipeni moyo kwa sababu nimeushinda ulimwengu. So Jesus has promised us to overcome. And if you speak about overcoming, it means something will come to compete, something will come to challenge you. So I think we need to sit down and reflect ourselves, because we know many things, we hear many things, but we don't take action. We don't do. And most of us, our life remains the same. Na kitu kingine ambacho tujui ni kwamba every time you hear God, you don't hear God for yourself. You hear God for other people. You hear God for your family. You hear God for your children. You hear God for your generation. You hear God for your nation. You hear God for the kingdom. So I think execution of knowledge is what is lacking in us. Ndio maana hata mara nyingi pia sio mtu wa kufundisha sana vitu vipya, kwa sababu hata vile vya zamani, I really wonder if people, they do take action. Don't just be a person, najaribu kuweka hivi kwa sababu ni kitu cha muhimu sana. Don't just be a person who you love to hear. Be also a doer. Ukisoma kwenye kitabu cha nadhani ni kitabu cha Acts of Apostles, mwanzoni kabisa kama sikosei, anasema these are the things that Jesus began to teach and do. So Jesus was not just a talker, he was a doer. You must be a doer of. Na niwaambie watu wa Mungu, kuna mahali watu wengi sasa hivi pengine tunapitia certain kind of maybe changamoto whatsoever. You have the answers in your diary. You have it. Wengine ni kwenye simu zenu, wengine kwenye laptops, nini, mmesha download those sermons are there. But you have never took action. Kuwa mtu ambaye you land on something until you see the fruit coming out, then you take, unahama na wingu tena. Ni vizuri kusikia ama ni vizuri kujifunza vitu vipya, but it's not about learning something new that will change your life. It's about starting doing something new that you have learned. Kinachobadilisha maisha ya mtu sio kujifunza vitu vipya, ni kuanza kufanya vile vitu vipya alivyojifunza. Naomba nirudie, kinachobadilisha maisha ya mtu sio kujifunza vitu vipya tu. Kinachobadilisha maisha ya mtu ni kuanza kuvifanya vile vitu vipya alivyojifunza. Action is always that is what that brings. Ndio maana nasema kwamba Mungu anamwambia Yoshua, let the book of the law depart not from your mouth, meditate it day and night, that you may observe to do. Meditation is to help you to do. Meditation of the word is to help you to do the word. You can't do the word if you have never meditated the word. I think maybe nitazungumza pengine Mungu akinipa nafasi huko mbele katika hii ya Lift Up Your Eyes and See. But what am I saying is that ili mbegu ambayo tunaipanda isidondoke bure. If you're not going to take action of what you hear, you have not honored the labor of the people who brought the revelation to you. It's not easy what you hear. Unaweza kuwa unasikia kitu ambacho ni lisali moja, kwa mtu ni maisha aliishi kama miaka mitatu minne, ndo akacompile that experience akaleta kwa kwenye lisali moja. You must honor the labor of people who labor in the word to come and bring you a divine information. Sio kama tuko pamoja, watu wa Mungu. So begin to observe and search of what new thing that you have been learning throughout these 6 months and begin to practice them. You don't need any new information. You just need to do and take action of the new information that you have already received from God. Hallelujah. Now, kuna kitu ambacho I just want to share for you kwa uchache, alafu tutaona huko mbele Roho Mtakatifu anaendelea kutupaje hatua. I mean Alhamisi na Ijumaa, and then I think we'll be winding up on Saturday. Lakini our theme ambayo nisikia kuweza kupata nafasi kwa pamoja tuweze kutafakari and have a conversation on is lift up your eyes and see. Lift up your eyes and see. So let us see how far the Holy Spirit will take us. Nenda kwenye kile kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 4. Oh, lavarida dostisai. Tuanzie ule mstari wa 31. Tuko pamoja, watu wa Mungu? Kwa sababu naongea, kuna watu mnaweza mkalala. Kama unakaa mahali pa umekaa engo ambao unaweza kulala, tafuta kitu hata diary wewe unaandika, itakusaidia usiwe unalala. Lakini utajikuta umelala alafu kuna kitu umekikosa. Mwili wako una nguvu usipojua namna ya kuweza kuhandle. Mstari wa 31 anasema hivi. Hii ni historia ya Yesu alikuwa anazungumza, alimkuta Yesu akiwa anaongea na yule mwanamke ambaye kwenye kisima. Mstari wa 31 anasema, in the meantime his disciple argued him saying, Rabbi, eat. But he said to them, I have food. Sorry. Anasema I have food. Na mtandao wangu hapa unasumbua kidogo. Let me see something here. Jesus Christ. Unanisikia vizuri? Okay, mnanisikia? Hopefully mnanisikia. Okay, mstari ule wa 33 anasema, therefore the disciples said to one another, has anyone brought to him anything to eat? And Jesus said to them, my food is to do the will of him who sent me and to finish his work. Mstari wa 35 anasema, do you not say, pointi yangu ndio iko hapa sasa, mstari wa 35 anasema, do you not say there are still 4 months, then comes the harvest? Behold, I say to you, lift up your eyes and look at the fields, for they are already white for the harvest. Mstari wa 35. Mstari wa 35 ni wa muhimu sana mstari. Nisome kwa Kiswahili hapa. Anasema Anasema hamsemi nyinyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno. Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu mtazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Anasema hamsemi nyinyi bado miezi 4 ndipo yaja mavuno. Tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu mtazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Sasa kuna kitu ambacho natamani sisi tuweze kukiona kutokea kwenye hili andiko. Of course kwenye context hapo Yesu kuna kitu alikuwa anazungumzia kwa habari ya mavuno, kwa sababu alikuwa anamhubiria mwanamke yule wa Samaria, na ule mwanamke wa Samaria, maandiko anasema baada ya kutoka pale alienda kwenda kuzitangaza zile habari za yeye kukutana na Yesu, akasema nimekutana na mtu ameniambia kwa habari ya mambo yangu yote. Na Yesu kuna kitu ambacho alikuwa ana connect ya kwamba na harvest ambayo itatokea kule Samaria. Lakini kuna ufunuo ambao nataka tupate hapa kwenye statement ambayo Yesu ameisema, ambayo itatusaidia kuweza kucomprehend, lakini pia kuweza kujua namna ambavyo tunaweza tukakaa katika nafasi ya advantage katika majira na nyakati, ili tuweze kutimiliza makusudi ya hatima ambayo tunayo sawasawa na makusudi ya Mungu, na kwa capacity na kwa umbali ambao tunatakiwa tuweze kutimiliza makusudi ya Mungu na hatima ambazo Mungu ametuandikia. Anasema ya kwamba do you not say there are still 4 months. Hii ndio statement ambayo nataka muipate. Anasema do you not say there are still 4 months and then comes the harvest. Behold, nataka ushike neno behold. Hapa anasema I say to you, lift up your eyes and look at the fields, for they are already white for harvest. For they are ready for the harvest. Now, kuna kitu ambacho nataka tukielewe hapa kwa habari ya namna ambavyo Yesu anasema. Huyu ni Yesu. Ni vizuri pia unapokuwa unasoma maandiko unajua ni nani anaongea na huyu anaongea na mamlaka gani, lakini pia amekuwa au alibeba mandate gani kwenye context ya maandiko unayosoma. Sasa hapa anaongea ni Yesu, which is God himself. He was speaking and anatupa kanuni ambayo nataka wote tuibebe kuanzia wakati huu ambao Mungu anakwenda kutuonyesha hii siri, ili tuweze kuiapply katika maisha yetu, lakini pia katika namna ambavyo tunatakiwa kuweza tunaenenda katika kutimiliza hatima ambayo kila mtu wa Mungu amemwekea kwenye ulimwengu huu kwa habari ya makusudi ya ufalme. Yesu analeta statement fulani hivi ambayo ni tata ama ni complex kidogo. Anasema ya kwamba they are still 4 months. Anasema do not say they are still 4 months and then comes the harvest. Anasema msiseme kwamba bado miezi 4 alafu yaja mavuno. Yaja mavuno. Now kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anakizungumza ama kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anakiaddress kwenye mindset ya disciples, which kwa namna moja ama nyingine tukipersonalize as well is also addressing our mindset. And moja ya kitu ambacho kwanza Yesu alikuwa anakiaddress, it's the mindset that we have as humans, but also the mindset that we have of seasons and times. Akili ambayo tunayo ama ufahamu ambao tunao kwenye ishu ya majira na nyakati ama na muda. Yesu anasema ya kwamba msiseme ya kwamba bado miezi 4 yaja mavuno. Now he's speaking a spiritual language, which also we need to interpret in the way of spiritual language, not just from a literal language, because to interpret from a literal language we might not find the true revelation and true meaning. Lakini kwa tafsiri ya kawaida, kwanza anazungumza ya kwamba kwa akili ya kila mtu ambaye pengine anaelewa ishu ya majira na nyakati, tunajua kwamba kuna wakati wa kupanda alafu kuna wakati wa kuvuna. Ni kitu cha nyakati, ni kitu cha majira. So kwa mfano, labda umepanda mahindi, pengine ukishapanda yale mahindi kuna kipindi ambacho unabidi ungoje. There's a time that you need to wait for the harvest to come. Sasa mavuno yanakuja kwa sababu kuna season fulani ambayo inabidi ipite, ile mbegu ikue na iweze kufikia level ambayo itafikia level ya kuleta matokeo ya kile ambacho ulikuwa unakingojea kama mavuno. Na Yesu ana address, tuko pamoja watu wa Mungu? Mtanielewa tu as time goes on. Na Yesu, ningesema uko pembeni ya mwenzako mwamshe mwenzako, lakini sasa kila mtu yuko mbali. But Yesu anasema there's a certain kind of mindset that you people you have. I want to take it off. I want to bring you in a higher mindset. Ambayo kiuhalisia, I think this is the mind of Christ, because it's the mind of Christ speaking to us here now. So Jesus is saying, do not say, do not say, do not confess, do not say there are still 4 months and then comes the harvest. How can Jesus tell us tusiseme bado miezi minne? In fact, there was a idea of a proverb ya kwamba ni proverb ambayo nadhani Wagreek walikuwa wanatumia, ambayo wanasema there is no a particular hurry for a tax because things simply take time. You can't avoid waiting. That was the proverb behind the thing that Jesus was addressing. And vitu vinachukua muda. Hata sisi tunapenda kusema hivyo. Things take time. You need to wait. You see? So there's an idea that Jesus was addressing that you don't need to have, you don't need, hautakiwi na haraka. Things take time. Things take time to mature. So Jesus was addressing, and sio kwamba ni uongo kwa habari hicho kitu, but when there's what we call the past truth, there's a present truth. You can have a truth, but what the truth that you have is a past truth. And someone else can have the present truth. Alafu anawezekana yule ambaye anao the present truth akaonekana the truth ambayo anayo is not maybe relevant, au katika namna moja nyingine is not aligned. Na at the same time yule ambaye kwenye present truth akishindwa kuelewa kwamba kuna mtu ambaye ana function kwenye the past truth, is not functioning in a lie, but it's just functioning in a lower level of truth. There are dimension in truth. Ndio maana there's a truth concerning, ukienda kwenye Agano la Kale mfano, ukaja na Agano Jipya, there are different levels of truth. Kuna vitu ambavyo ukiuhalisia kwenye Agano la Kale they were truth, but when you come to the new covenant, you no longer need to do, you don't need to practice that truth that was revealed in the old covenant, because there's a present truth that you need to take. So Jesus is bringing us a higher, because you need to understand the one who speaks. Ni vizuri sana kuangalia figure unapokuwa unasoma maandiko, ni figure gani inaongea, ni nani anaongea, matokeo yake, namna ambavyo huyo mtu mandate ambaye amekuwa nayo. Ukimsikiza ukiona unakuta Daudi ameandika kitu, lazima ujue capacity na namna ambavyo huyu mtu background yake, ili uweze kuchukua uzito wa kile ambacho mtu anasema. Sasa hapa sio Daudi, sio Solomoni, ni Yesu Kristo, which is God himself speaking to us. So you need to understand that God is not limited in the limits of men. God is not functioning in the minds of men. Anasema njia zake sio kama njia zetu, mawazo yake sio kama mawazo yetu. Hapa anazungumza not as us as believers, anazungumza as God interacting with people who yet they don't have the mind of Christ. So there's a kind of a gap between the mind, the thoughts of God, the ways of God and the ways of mere men, the ways of mere men. Now, Jesus is addressing, anasema ya kwamba msiseme kwamba bado miezi minne yaja mavuno. Kiuhalisia, maana yake disciples walikuwa na mindset ya kwamba ili mavuno fulani yaweze kuja ama kuweza kuwa kuna matokeo fulani, kuweza kuwa na matokeo fulani kuna kipindi cha kungoja, kwa sababu pengine kuna mbegu ambayo ilikuwa imepandwa na inasubiriwa hiyo mbegu iweze kungoja. Lakini when we come now to what Jesus was addressing, sasa twende kwenye ule mstari hapo hapo Baada ya kuzungumza hiyo statement, anasema behold, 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 behold. The word behold is the word that demands attention. Ni kama the word, there are two powerful words that in your journey that you need to know. Behold and be aware. Be aware and behold. Ikuja siku moja nitakuja kuzungumzia, but when you speak about beholding is a word that speaks or demands attention, demands focus. Asema, I say to you. Now listen to what Jesus is saying to you now. He's saying to you, me and you. He's addressing us. Anasema ya kwamba lift up your eyes and look at the fields, for they are already white for the harvest. Now here is the revelation which is going to build up our journey as we are going to understand what we need to learn. Yesu anazungumza, anasema, behold, I say to you, lift up your eyes and look at the fields, for they are already white for the harvest. Jesus is introducing to us another law, which is beyond the law that we know, the law of time and season, the law of seed and harvest, where you seed and then you wait for the harvest, is introducing to us something bigger. Hapa anasema ya kwamba behold, I say to you, lift up your eyes and look. Now, hapa anaposema lift up your eyes, he's not just speaking, azungumzii tu macho ya nje, haya macho yako haya ya nje, or the outer, the eyes of the outer man, lakini anazungumza kitu ambacho it is more internal. Anazungumza kitu cha ndani, the eyes of the understanding, the eyes of the spirit, the eyes of the mind, the eyes of your imagination. I will speak a lot of things ahead. That is the kind of the eye that Jesus is saying, lift. Anasema, lift. As I say to you, lift up your eyes and look. Lift up your eyes and look at the fields, for they are already white for the harvest. Now listen to me. Kila mtu ambaye anakuwa anapanda mbegu, anangojea mavuno, he's waiting for the manifestation of what he has sown on the ground. Anasubiria udhirisho wa kile ama matokeo ya kile ambacho amekipanda ama amekuwa pengine akiwekea jitihada kwacho. So Jesus is saying, are we together, sons of God? Jesus is introducing to us something which is very important, ambayo natamani kuanzia leo ama pengine tayari unakijua whatsoever, lakini kuanzia leo tuanze kutembea nacho katika maisha yetu, katika namna ambavyo tunatakiwa kutimiliza makusudi ya Mungu. And what Jesus is saying is that behold, I say to you, lift up your eyes. Na amesema kwamba macho ambayo anazungumzia hapa, it is the eyes of your mind. It is the eyes of your understanding. Or I can say it is the eyes of your imagination. Anasema, behold, I say to you, lift up your eyes and look at the fields. Yesu anasema ya kwamba according to nyinyi kama wanadamu, you think that certain things they manifest basing on time. Ndio maana anasema kwamba msiseme bado miezi minne, kwa sababu hawa watu wanasubiria muda uweze kudetermine matokeo ya kile ambacho wanakingoja. Naomba nirudie hicho kitu, hiyo statement ishike vizuri. Tunasubiria muda ama tunangojea muda kudetermine matokeo ya kile tunachokingoja. Ndio maana anasema msiseme bado miezi minne alafu yaja mavuno. Anasema I'm introducing to you a higher mindset that is no longer about time for the manifestation of harvest, is a matter of lifting up your eyes to see. Now, these are the things. Kama unaandika, andika hichi kitu ambacho I think ndio kitatupa step nzuri ya kuweza kuelewa anachokisema. As God was revealing to me, this is what I want you to see, kwamba the realities in the spiritual realm, they don't take time to manifest.
Listen to me. Kuna statement nitaziandika ambazo ukipata muda kaa chini afu zitafakari. Wewe endelea kuzitafakari tu, kuna vitu vitafunguka. The realities in the spirit or in the spiritual realm, they don't take time to manifest. It's not time that the realities of the spirit is awaiting for the manifestation. And don't misquote me in a bad way, lakini I think I will put the balance kule mbele msije mkapata changamoto ya kile ambacho nakisema. Lakini the realities of the spirit, they take an eye that can see to manifest. Let me repeat this. Realities in the spiritual realm. I will speak now these realities, what are kind of these realities? The realities in the spirit realm, they don't rely in time to manifest, but the realities in the spirit, they take an eye that can see to manifest. It means if you can see in your heart, you can have in your hands. If you can see in your heart, you can have in your hands. I'm speaking now about your realm of senses, the physical realm. Now, kuna vitu ambavyo kwanza nataka tuviweze kuvinotice kwenye ile andiko. Anasema hivi, do you not say there are still 4 months, then comes the harvest? Anasema, behold, I say to you, lift up your eyes and look at the fields, for they are ready, for they are ready, for they are ready. Sawa. Okay, nataka kuna kitu nimesema ile andiko tunalichukua not from the context wise, but from the point of the revelation that was revealed to me, and I want to reveal to you. And I believe that because God has given me the language and the utterance, that's why I've come. That's why I know you can understand me by the Spirit of the Lord. Kwanza kuna point hapo juu nimezungumza, kwa kitu nimezungumza nikasema the realities in the spirit realm, they don't take time to manifest, they take a sight or an insight to manifest. Uhalisia katika roho haurelai muda kudhihirika, una rely sight ya mtu kuweza kudhihirika. Ndio maana sikiliza, angalia kitu ambacho tunakisema hivi, hawa watu wanangojea mavuno, lakini kwao wana rely kwenye time. So it is time that determines their harvest. Yesu anasema no, time must not determine your harvest. It is sight, my God. It is insight that must determine your harvest. Ndio maana anasema hivi, don't say there are still 4 months to come the harvest. Anasema behold, I say, and anasema don't say, manake kuna a say tayari wanayo. There's a mindset they have, there's a phrase, there's a statement they have, there's a mindset they have kwamba ndio nimekwambia kwenye hiyo certain kind of problem and things take time. Mtu anakuambia bana, mambo yanachukua muda, mambo yanachukua muda, yani kuna vitu vinachukua muda, things take time to don't be in hurry, usiwe na haraka, vitu vinachukua muda. Just huyo mtu anachokuambia ni kwamba you need to rely on time for certain things to come. Now Jesus is saying, no, I'm bringing a higher revelation to you. Anasema I say to you, I say to you. Huko anasema kwanza, anasema do not say. Maana anasema kwamba is canceling. Anasema don't say still 4 months to come for the harvest. Anasema behold, I say to you, and introduce another thing. Lift up your eyes and look. Lift up your eyes and look. Kwa maana akasema kwamba the first law that wanadamu wanayo is that we rely on time. We rely on time for things to happen. So unaona kama mtu akwambia unajua ili jambo labda linaweza kachukua miezi kadhaa au you know it's now we rely on time. We rely on time. Anasema kwamba mwanzoni alivyokuwa na address anasema ya kwamba msiseme bado miezi 4 alafu yaja mavuno. Alafu statement anakuja kusema na introduce nyingine, anasema just behold my God and see. Le savraloniata. Anasema and see. Behold and see. Hapo anasema lift up your eyes. Maanake kwanza, of course there are things I'm going to show you. Anasema lift up your eyes is a statement of action, is a statement, is a deliberate intentional action that someone must take to lift up his eyes or her eyes. Inua, anasema inua macho yako tazama. Inua macho yako tazama. Manake Jesus is introducing another law kwamba you don't need to rely on time for the harvest. You need to rely on insight for the harvest. Oh my God, you need to understand this.
Wangapi wamenipata mpaka hapo? Sio kalala. Maana sidhani kama inarekodiwa. Watu wa Mungu, mnanielewa nachokisema? Acha nirudie, mimi sina haraka ya kwenda mbele, tuna siku nyingi tu za hapo mbele. Sikia, kuna two kind of law here zina function. Kwanza, the law ambayo disciples ama wengi na sisi tunajua kwamba anasema msiseme bado miezi 4 yaje mavuno. Hiyo in fact kiuhalisia, mfano sasa hivi umepanda mahindi. Kiuhalisia wanasema pengine mahindi yanachukua, sijui mahindi yanachukua miezi mingapi mpaka upate mavuno. Lakini kuna miezi ambayo unabidi ungojee mavuno ya mahindi yaje. Physically naongelea. Sasa Yesu anatumia the same law because the physical law, they are not just physical law. Some of the, not some, most of the physical law has created limit for us to function in spiritual laws. Kuna miezi 3 mpaka miezi 6, okay. Kuna sheria fulani ambazo tumezikuta katika mwili, wengine tumezania that's how life it is, pasipo kujua kwamba we are functioning in a broken world, in a fallen world. Yaani tupo kwenye ulimwengu ambao things are fallen. Even the creation is we are in a fallen creation. Ndio maana sometimes mimi kuna muda nadhani kwa hata naongea na mke wangu nikasema, unajua hata hii kitu ya kwamba mtu anashika mimba anaenda miezi 9, I doubt this thing. I doubt the thing. Why should you carry for 9 months? I doubt the thing because yes, I doubt the thing. I doubt the thing. Why should a woman carry for the whole 9? Of course, tasema unajua kuna vitu inabidi viform katika tumbo na nini. Yes, I think still bado I think we are reason like fallen men. Kwa sababu hatujapata scenario yoyote ya Eva kushika mimba kabla ya anguko. So I still think we still think like fallen people because yet we have not seen the reality that was there before the fallen state. So kuna vitu ambavyo pengine we are functioning in the realm of men which we think is just normal. Unapanda mahindi leo, unasubiria miezi 6 ndo uvune mahindi. You can say the issue of time and all those things, but I still doubt that thing. Now, why Jesus is introducing to us such kind of thing? Because this is God, creator of all things. There's something that he wants us to function for. Kwanza anasema, you men, you have a law, and the law, saa 11 dakika 50. I say? I don't, I say, hii saa yangu inafanya kazi vizuri au nini? I say ni kweli ba. Okay. Listen to me. Kuna sheria ambayo tunayo ya kwamba vitu vinafanya kazi kwa ama udhihirisho wa vitu fulani ama matokeo fulani yanachukua muda, na sio kwamba ni kitu ambacho ni is a fact, ni fact of course and is proven. Lakini Yesu anakuja anasema kitu kingine. Niende haraka haraka kidogo, nichukue hatua ili nipige hatua kwa siku ya leo ili upate at least a package ya siku ya leo kwa sababu ya muda. Lakini Yesu anatupa another law, anasema behold I say to you, lift up your eyes, lift up your eyes and look at the field. Sasa kumbuka hiyo statement ya kwanza alisema the realities in the spiritual realm they don't take time. Sasa hapa nimeshaenda katika ulimwengu wa roho kwa sababu Yesu anataka kutufunulia hapa, anatufunulia fulani kanuni ambayo ni kanuni ya katika ulimwengu wa roho ambayo most of time haifunction huku kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini hii kanuni anasema kwamba the realities of the spiritual realm they don't take time to manifest, they take an eye that sees to manifest. Sasa nitakuja kuzungumzia hizi realities basing on the concept ambayo natamani uipate wewe kwenye hatima yako, makusudi ya Mungu na uhalisia tulionao katika Kristo Yesu. Lakini another thing that you need to write is that whatever you desire or need for life and purpose, it is already an existing reality. Andika hicho kitu. Whatever you desire or you need for life and purpose, it is already an existing reality. Chochote unachokihitaji ama unachokitamani kilicho chema, niweke hivyo, chochote unachokihitaji au unachokitamani kilicho chema kwa habari ya maisha yako, yani maisha yako, nazungumzia maisha yako ya kila siku na kusudi, maanake kile ambacho umeumbiwa na umeletwa kufanya tayari kina exist. Whatever you desire, whatever you desire for purpose in life, it is an existing reality in God, or kwenye God put bracket in Christ. Kwa nini nimekuleta hapo sasa? Kwa sababu hapo nimezungumzia mwanzoni statement ya kwanza nimesemaje? Realities in the spirit realm, they don't take time to manifest. They take an eye that sees, not just an eye. It takes an eye that sees. Ndio maana nasema lift up your eyes. Akusema tu lift up your eyes. Anasema lift up your eyes and see and look. Kuna vitu viwili, see and look. Tutakuja kuangalia hapo mbele. Lakini nimesema the realities in the spiritual realm. Sasa in the spiritual realm hapa ndio maana nimesema nitakuja kuonyesha hapa spiritual realm ni wapi. Spiritual realm anasema hivi kwenye kile kitabu cha Waefeso, kitabu cha Waefeso, ngoja niende haraka haraka hapo. Kitabu cha Waefeso. Hebu kama unanipata nipe sign that you are ready. Kuna kitu kinafunguka. Lado zabradigelostus. Kama kuna kitu nakidaka, kuna watu, kuna kitu Mungu anaenda kufanya kipya kwenye maisha yenu katika jina la Yesu. Anasema hivi, blessed be the Waefeso 1:3, blessed be the God and our Father, our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly place in Christ. I want you to get that. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing. First, your blessing is spiritual. In the heavenly place, and the heavenly place, that heavenly place is in Christ. Nadhani kwenye Kiswahili anasema baraka zote katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Ngoja nitafute Kiswahili hapa. Oh my God. Tulagabadus. Anasema hivi, atukuzwe Baba, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Umeona hicho kitu? Note hiyo kitu. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote. Atakayetubariki, aliyetubariki, that's a past. Kwa baraka zote, not some, zote, alafu za rohoni, shika hiyo, katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Hapa katika ulimwengu wa roho, kumbuka hajasema katika ulimwengu wa rohoni, anasema katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa rohoni, ulimwengu wa roho, yani ulimwengu wa roho, roho yako, katika ulimwengu wa roho yako katika Kristo. Okay, tuanzie hapo sasa ili uweze kunielewa. Kumbuka the first statement imesema hivi, the realities in the spiritual realm, they don't take time to manifest, they take an eye that sees to manifest. Now, hapo kwenye realities in the spiritual realm tayari imesha kuonyesha in the spiritual realm, in the spirit realm ni kwamba kwanza, what are these realities? Simply, I'm speaking about the blessings of God, because this is what I want to show you here. Of course, nimesema ndo maana mimi nilikuwa nasoma ile andiko, nilikaa nalo muda mrefu. I remember the day ambayo nimekaa nayo, I was just meditating. I meditated, I don't know, it was hours and hours. I was just looking at this verse. I said kuna kitu kiko hapa. I just put my eyes. I kept on put my eyes. I kept, and it something, oh my God, something break forth. Kuna kitu kikapasuka kwenye ile andiko, and then the light entered into me, and this is what I'm showing you.
And I'm not just showing you, I've practiced it and I saw. I've practiced it and I have saw the realities. So I'm not just teaching you fables or fictions. I'm teaching you something reality. Sasa anasema hivi, atukuzwe Mungu baba wa baba, atukuzwe Mungu wa baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. So unaona point ambayo nataka tuipate hapo kwenye ile andiko ambalo Yesu anasema. Kwanza nimesema the reality in the spirit realm, they don't take time to manifest. No, what are these realities? Put in the bucket. The realities are the blessings of God. The realities I'm speaking about, it is your inheritance, urithi, the heritage that you have in Christ Jesus, as you being the heir together with Christ. Wewe kuwa mrithi pamoja na Kristo, kuna baraka. Sasa baraka, najua tafsiri ya wengi baraka tunaenda kwenye materialism. And mara nyingi tukifikia baraka tunaenda kwenye materialism. But baraka is beyond the material things you see, car, a house, all those things. Those are just manifestation of blessing. Those are not blessings. Magari, majumba, those are not the blessings. Those are the manifestations of blessings. The true blessings are not car. The true blessings are not the houses. The true blessing is not money. Money, car, houses, promotion, success in your business, that is a manifestation of a blessing. It is not the true blessing. The true blessing, kama kuna kitu inaitwa the true riches and the true riches, nasema the true riches, and it means if there's the true riches, there are false riches. Ndio maana nasema kama mmeshindwa kuaminiwa katika mammon, yani pesa, how can God trust you in the true riches? It means money is not the true riches. It is just an image of the true riches. So Yesu akitaka, Mungu akitaka kumjaribu mtu kwenye kumpa the true riches, he brings the image or the kind of likeness of the true riches, and he begins to measure your faithfulness. If you're going to be faithful in the image of the true riches, you are going to receive the substance of the true riches. I don't know you get what I'm trying to say. Watu wa Mungu, are you getting my point? I believe I'm not speaking very hard language. Now, tuje kwenye andiko letu huku kwamba the realities in the spirit, which now is the reality, is the blessings of God, the inheritance that you have, the life of God, the righteousness of God. You see, the prosperity in Christ, in everything, the everything that you can say in the totality of the blessings that we have in Christ Jesus. Now, nimesema sasa kwenye hapo the word reality, weka hizo the blessings of God. Na in the spirit realm, it is in your spirit, because he that is joined with the Lord is one spirit with the Lord. Kwa sababu anasema atukuzwe yeye azaye kutubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho katika Kristo. So because of our oneness with Christ, our spirit, listen to me, your spirit is so rich. Roho yako ni tajiri mno. Sizungumzii tajiri in terms now of fedha, nazungumzia ule utajiri, it is rich in grace, it is rich in life, it is rich in everything, in the totality of the divine attributes of God. Sasa hicho ndio kitu ambacho ninakizungumzia hapa, ili tuanzie hapa uweze kunielewa kwamba now those realities in Christ, those realities in Christ, listen and listen to me very careful. The realities, the blessings that we have, ambao nimekuonyesha kwenye kile kitabu cha Waefeso, Waefeso 1:3 kwamba blessed be the God of our Father, the Lord Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly place in Christ. So the spiritual blessings, the spiritual inheritance, the inheritance that you have in Christ, those are the realities I'm speaking about. So tuje sasa kwenye ile andiko ambalo Yesu alikuwa anasema, do not say they are still 4 months, then come the harvest. Anasema, behold, I say to you, lift up your eyes and look at the fields, for they are already for the harvest. Now, point ambayo ya pili nilikuja nikazungumza nikasema, whatever you desire, whatever good you desire or you want for life or you need for life and purpose, it is already an existing reality. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Waefeso 1:3 anasema ya kwamba who has blessed us, not who will bless us, who has blessed us. It means your blessings are already an existing reality.
Your inheritance is already an existing reality in where? In your spirit, in Christ Jesus. Everything you need for life, every good thing you need for life, sons of God, every good thing you need for life and purpose. Nimeweka life and purpose kwa sababu niweke balance kwamba sio tu kwa it's like I don't want to sound materialism. I don't want to sound the preacher of the blessing, like blessing of the material. And also I'm putting a balance between purpose and life. Ya kwamba chochote, mfano kama mimi Elia, chochote ambacho mimi nakihitaji kilicho chema kwa ajili ya maisha yangu, mfano kuwa na nyumba nzuri ni kitu kilicho chema, hapo naongelea kwenye maisha yangu. Kuwa na gari zuri ni kitu kilicho chema. Kuwa na afya nzuri ni kitu kilicho chema. Kuwa na watoto ni kitu kilicho chema. Kuwa na ndoa nzuri ni kitu kilicho chema. Kuwa na mke mzuri ni kitu chema. Hicho, that's something for life. Lakini ikija for purpose, mfano the assignment that I have, there are things I desire in the assignment that I have. There are things that I want for the purpose that God has given me. I want this assignment and what I'm doing to impact the lives of people and many things that you can mention. So nikiweka the balance of those things, that whatsoever you desire or need or want for life and purpose, it is already an existing reality in Christ. In Christ. In Christ. So ninachokizungumzia ama nacho Yesu alichokuwa anakizungumzia hapa, alikuwa anazungumza kwa habari ya law of manifestation. The disciple, ama not just the disciple, lakini hata sisi we have a law of manifestation of things basing on time. Ndio maana unasikia mtu anasema kwamba don't be in a hurry, you just need to wait, give yourself time, itatokea tu. I think you know that kind of things that we, those kind of conversation, jipe muda, umeanza biashara yako, unafanya biashara yako, mtu anakuambia unajua ili kitu jipe muda, give time in your business, unajua bana biashara kama hizi at least jipe kama miaka miwili mitano utaanza kuona matokeo. Wangapi wamewahi kuona wanasikia hicho vitu? Hey, today I'm going to break a stronghold. I am breaking something. I am breaking something. Sons of God, kuna kitu ambacho tunataka tukibreak by this revelation, we will be very wealthy at a young age. At very young age. Tutakuwa na matokeo katika umri wetu mdogo sana. Ndio maana mtu anaweza kwambia unajua huduma, ukianza huduma, yani jipe muda, jipe muda, yani hivi vitu vinachukua muda. You take time. This thing takes time. Biashara jipe muda, mtu wa Mungu. Yani unajua usipende kuwa na haraka haraka kwenye vitu. Yani jipe muda. Ni kama hekima hivi. Na ni hekima kweli kwa wanadamu. Kwa sababu pia haraka haraka haina baraka. Kwenye ulimwengu wa wanadamu ni hekima, because there's what we call the wisdom of this world. It's a wisdom, but it's the wisdom of this world. But you need to understand there's a wisdom of the Messiah. It is beyond even the wisdom, the Solomonic wisdom. You might find that in the Solomonic wisdom, that time, give time, give time to things. That's the Solomonic wisdom. But the Messianic wisdom is a higher than the Solomonic wisdom. I'm speaking about the Messianic wisdom, the Christ wisdom. Hey, my God, my spirit is on fire already. I don't know about you. So we can find that kind of wisdom in our society kwamba vitu vinachukua muda bana. Ukitaka kuanza kitu chako, jipe muda, jipe muda. But listen to me, Christ is introducing us a higher wisdom and is telling to us hivi. Unajua, mfano kama leo Mungu amekuita kwenye biashara, Mungu amekuita mahali popote umtumikie. Sasa hapa nazungumzia kwenye purpose, lakini pia maisha ulionayo, watu wa Mungu, ule uzuri na chochote kilicho chema unachokihitaji kwenye maisha yako, hicho kitu tayari ni existing reality. But it is in Christ, in the spirit. Chochote unachokihitaji kilicho chema kwenye maisha yako ni kitu ambacho tayari kipo katika roho. Anasema ulimwengu, anasema kwa baraka zote ulimwengu wa roho ni katika roho, katika Kristo Yesu. Kwa mtu wa Mungu, yale maisha mazuri unayoyatamani, watu wa Mungu, sio vibaya kuwa na maisha mazuri, sio vibaya kuwa na nyumba nzuri. Wewe ukisoma maandiko umewahi kuona mahali mbinguni kuna village, kuna sehemu tu. Kwa sababu maandiko yenyewe yanasema kwamba nyumba zilizojengwa kule mbinguni zimejengwa na nguzo za the city is a city of gold. It's not bad to live in a beautiful house. Don't, kuna kipindi fulani kuna vitu Mungu alikuwa ananipa kwenye maisha yangu. I feel shy to have those good things. Sometimes my wife ananiambia, dress your blessing, my husband. Sometimes nilikuwa naona kama aibu, yani no, yani no. Yani kuwa na maisha mazuri, kuvaa vizuri, kukaa mahali pazuri, kuendesha gari zuri, kula vizuri, watu wa Mungu, sio dhambi.
Because sometimes as Christian, you know, like, ndio maana utakuta ukienda kwenye kitu labda mtu anazungumzia labda amenunua gari zuri au mtumishi amenunua gari zuri au nini, ushangaa kwenye comment pale, hiyo gari usingeuza ungesaidia maskini au yatima. Unashindwa kujiuliza kwamba huyu mtu yeye sijui kila muda akipata mshahara wake anapenda sokoni kununua kiatu, kwa nini aache kununua kiatu akaenda akapeleka hela kwa maskini? Lakini utaona ni watu ambao tu is something that attacks the beauty of a Christian life. Yaani Mkristo ukiwa na maisha fulani mazuri ya beauty, unaonekana kama ni mpigaji hivi. Yaani hata mtumishi sasa hivi ukawa na maisha mazuri, unaonekana kama unapiga. Yaani sasa hivi Elia akafanikiwa, utashangaa utasema, ah, sana kula sadaka huyo. Yaani it is hard to see or to picture an image of beauty. Hapa nimezungumzia tu kwenye mere life, sijaenda kwenye purpose. Am I communicating? Am I communicating, sons of God? You need to live a life of rest. Hivi unajua ukienda kusoma kwenye ile nadhani kwenye vitabu vya Ezekiel na nini, the throne of God is a movable throne. Yaani Mungu kiti chake kinatembea, alafu kinatembea na wale makerubi na the ophanims. Kiuhalisia yani Mungu mwenyewe ana move kwa kukaa. Yaani Mungu mwenyewe kama yeye. When God appears, he appears when he sits. Sasa kwa nini wewe usitaki maisha ya rest? Because one among the level of functioning dominion is functioning in rest. Ndio maana mwanadamu wa kwanza hakuwa na struggle. Ndio maana struggle imekuja baada ya anguko. Mungu anasema utakula kwa jasho. It means Mungu aliposema let us make a man and let him have dominion, one among the dimension of dominion is having rest. Yaani unapata vitu kwa wepesi, unapata vitu kwa ulaini, huu sio mpaka umekangana umepambana ndo. Rest is a dimension of dominion. Kukaa, kupata vitu kwa, yani ung'ang'ani, ufanye biashara kwa kung'ang'ana, upate hela kwa kung'ang'ana, yani umepambana we. Na hiyo ndo mindset ambayo wengi wanao, nafikiri labda ni unajua yani maisha ni kupambana, maisha sio kupambana bana. Hiyo acheni watu wa ulimwengu. Kupambana kwetu is a fight of faith. We have only one fight, is a fight of faith. Am I communicating something? Am I communicating something? Muda wangu haunitoshi, naona muda umeshaenda. Sasa alafu sijaanza. Mimi nizania tu nitaipiga pa pa pa. Am I communicating something? So nataka nikuwaleta kwanza kwenye essence ya kwamba maandiko yanasema God anasema God finds pleasure in the prosperity of his people. God finds pleasure in the prosperity of his people. I don't know why people they say there's no something like prosperity gospel. Of course I know prosperity gospel imekuja imeleta shida kwa sababu imeenda kwenye materialism. You know, people wameanza they are preaching material things, cars, houses na nini. But sons of God, you need to understand. You need to have everything that is good for life and purpose. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nataka kuzungumzia ninaposema your realities in the spirit realm, they don't take time. Hizo realities ambazo nasema they don't take time, ama nimesema ya kwamba whatever you desire or need for life and purpose, it is already existing. Yani chochote wewe unachokihitaji wewe, chochote unachokihitaji Godwill, chochote unachokihitaji Jackson, chochote unachokihitaji Angelite, chochote unachokihitaji wewe ambacho kilicho chema. Hiyo nimesema kilicho chema ni chochote unachokihitaji wewe kilicho chema ni kiko tayari, yani kiko tayari, kiko tayari watu wa Mungu. Sio kitu ambacho Mungu anabidi akipambania kutengenezea. Fungua kitabu cha Wakorinto. Fungua kitabu cha Wakorinto, Wakorinto I think ni wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango wa pili. Mlango wa pili. Yes. Kuna kitu hapa nakitafuta. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza, yani Wakorinto wa kwanza mlango wa pili, tukisoma ule mstari, of course hapa anazungumzia the wisdom. Angalia anazungumzia kwanza, anazungumzia mstari wa 6. However we speak wisdom among those who are mature, yet not the wisdom of this age, not the rulers of this age, who they are coming to nothing. But we speak the wisdom of God in mystery, the hidden wisdom which God ordained before the age of for our glory. Asema, for which none of the rulers of this age knew, had they known, they would not have crucified the Lord. Sasa point yangu ndio hii hapa, anasema hivi, but it is written, eye has not seen, nor ear has heard, nor have entered in the heart of man the things which God has prepared for those who love him. You see, the things, ayasema the things which God is preparing. Asema the things which God has prepared is past. Is past. Whatever you desire, any good thing you desire for life and purpose, make a balance, life and purpose. It has already been prepared. It is an existing reality. Yani ni uhalisia ambao upo. Sio uhalisia ambao pengine yani Mungu ataufanya. Ni uhalisia ambao upo tayari katika Kristo Yesu. Anything good, listen to me, anything good you desire for your business, anything good you desire for your marriage, anything good you desire for your life, anything good you desire for the assignment and the calling that God has given you, anything good. I know I'm speaking good because there's no good without God. Anything that you desire good is an existing reality. Ni uhalisia ambao upo. Upo. As I'm pushing on, ili nikuache kwenye tafakari, alafu tumshukuru Mungu, nikuachie kwa sababu najua wengine wameenda kwenye kazi na vitu kama hivyo, alafu kesho tuanze tena kupush. The thing now is this now. The thing is this now. Whatever now, siamaliza statement yangu ile ya pili. Whatever you desire and you need for life and purpose, it is an already, ama it is, nimesema it is already an existing reality. Now, what you really need is not time, but what you really need is an eye to see those realities. Hey, Malivra no sakata. Ila baluna dadozia. I think you have not caught that. Whatever you need and desire, which is good for purpose and life, nimekwambia it's already an existing reality. So what you need is not time. What you need is an eye that can see those realities for manifestation. Nataka leo tuishie hapo, alafu kesho kuna mahali ambapo nitakuanzishia tuendelee saa huko mbele. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Najua watu bado mnatamani yeye na sitaki kudaluti sana. Unajua hata chai ukiweka maji mengi sukari inaweza ikaonekana haijatosha, kumbe tu kwa sababu umeweka maji mengi. Sasa nataka hii sukari ikolee, alafu usiweke maji mengi. But I want you to catch this as you are going to meditate, as you're going to meditate, kwamba nitakuja kuweka pia balance, kwa sababu unaposema mtumishi wa Mungu, okay, these things don't take time, what do you mean? Okay, labda just kuwasaidia hapo kwenye issue ya time. Issue ya time inakuja hivi. Ay, ay, ay. You people, you need to sit down with the word. The word is beautiful. Okay, issue ya muda inakuja wapi? Ngoja nikusaidie hapo kwenye muda ili usipate shida. Mtu anasema okay, you say this thing don't take time. In a time is not for the existing reality. Time is for you. It's not the things. It's not the realities. And okay, ndio maana mtu anasema unajua biashara inachukua muda. Yaani wewe inafikia ni muda, yani biashara inachukua muda. Pasipo kujua sio biashara inachukua muda, ni wewe ndio unabidi uchukue muda. Wewe uchukue muda kwenye nini? Uchukue muda, listen to me this, to develop that imagination of that existing reality in your heart. Si umeelewa hapo? Yaani watu wanafikia time is what will bring the harvest. So they give themselves time kwa habari ya matokeo fulani yaonekane kwenye maisha yao. No, you are not supposed to. Mtu anasema ipe biashara yako muda, eh? Ipe huduma muda ikue. Huduma ikui, ni wewe unakuwa. So anayetakiwa kupewa muda ni wewe. I'm speaking in the context of your realities in the spirit, because kile ambacho wewe unakitaka kionekane kwenye biashara yako ama matokeo unataka uone kwenye maisha yako, hayo matokeo sio kwamba yanachukua muda yatengenezwe, yapo tayari, so hayachukui muda.
Ni wewe unachukua muda. Sasa wewe unachukua muda kwa namna gani? Wewe unachukua muda because your heart, your eyes, your imagination has not yet developed the picture in your heart of that which you need to see in your physical life. Ndio hiyo ambacho watu, kumbukeni series ya meditation. Hii ni series ambayo inaunganika na series ya meditation. Ndio maana meditation inabidi ije sasa. Ndio maana meditation inabidi ije kwa sababu meditation inakuja kupanda. Kumbuka nilizungumza wale ambao wanafundisha meditation, nasema meditation of the word is a way to sow the word in your heart. Kumbuka the word carries a reality. Neno la Mungu linabeba uhalisia fulani, lakini uhalisia unabidi upande kwenye moyo wako. Ndio maana hakuna, I'm going to, nadhani hichi kuanzia kesho nitaanza kubuild sasa, lakini listen to me, there is nothing that will appear in your physical life that has not gone through your heart. You cannot do anything that you have not seen in your heart. You cannot start anything that has not finished in your heart. Let me repeat. Huwezi kuanzisha chochote ambacho hujakimaliza kwenye moyo wako. Ndio maana mimi ni kanuni ambayo ninayo, chochote nataka nikianzishe lazima nikimalize ndani yangu ndipo nikianze. I know when I start the thing and it has not finished in my heart, I will fail. Ndio maana wengi mnafeli kwa sababu mnaanzisha vitu ambavyo havijaisha ndani yenu. You want to start something that has not fully formed in your heart. You will fail. Failure is simply beginning something that has not been fully formed in you. Anything that has been fully formed by the word of God in you, you can't fail in the physical. Najua watu mnachukua notes. Wazee, tukibreak law, kuna vitu vitaonekana kwenye umri wetu tukiwa wadogo sana. What people they will question, how is it possible? Mbona wewe ni mdogo hivi? You will tell them, sir, it's not about time. It's not about time, it's about sight. We have seen things that eye has not seen. We have heard things that ears have not heard. We have handled things that man, the hands of lika paradosataya. Hey. God is bringing people into higher dimension. Mungu anatuleta katika kiwango ambacho in our younger age we begin to manifest things that it will give questions to people when they measure our age. It cannot equate with the manifestations of realities that will be commanding. Alemarosa kataya. I don't know if I'm speaking with somebody. I don't know if I'm speaking with somebody. Kela mana soto brakatayaba. They say things, they take time. No, we say it's not about things taking time. No, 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 no. No, no. Okay, nimalizie kwenye kitu ambacho nilisema nitawaelezea hapo kwenye time as I'm balancing, alafu kesho tukutane tena. Kitu ambacho nimesema hapo ni balance kwenye time, nimeshakwambia of course kwamba time is not, is sio matokeo unayotaka yanahitaji muda, ni wewe unahitaji muda, sio matokeo. Sababu matokeo tayari yapo. Yaani wewe unachokitaka kwenye maisha, yaani chochote kilicho chema unachokitaka kwenye maisha yako wewe hakihitaji muda. Kinachohitaji muda ni wewe, kwa sababu ni wewe hicho ambacho unakitaka kionekane kwenye mwili hakija form ndani yako, na kanuni ni kwamba hakuna kitakachopita kikaja nje ama kikaja kwenye maisha yako ya uhalisia wa nje ambacho hakijakamilishwa katika maisha yako ya uhalisia wa ndani. That's why your soul, your mind is an inner room where you create your outer world. Let me repeat. Your mind, your soul is an inner room, is a workshop of your outer life. Whatever that you are working in your mind, in your inner chambers, is what will come into the realities of the physical or the realm of senses. Kwa hiyo issue ya time ni balance, ili usipate changamoto. Ni balance. Issue ya time ni kwamba is about developing a godly or a blessing, the imagination of the blessing that you have in Christ Jesus. Which now ndio hiyo inakuja, nitakuja kuzungumzia kwa mbele, which now inakuja kwenye point of the renewal of the mind. Sasa ndio hiyo watu wa Mungu. Okay, kwa nini unasema, unajua mtu anasema, sisi nilichukua unajua biashara yangu ilichukua miaka 10 hivi kuweza kufikia this level of sales. You see? Ama nimechukua miaka 5 huduma yangu kufika hapa. Oh, sio biashara imechukua muda miaka 5, ni wewe. Sio biashara, sio huduma, sio maisha. No, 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 it is you.
Why am I saying that? Kwa nini nasema ni wewe? Ndio maana ukijua hili utaacha kung'ang'ana na kupambana na biashara yako. Utaacha kung'ang'ana na physical, kwa sababu watu wengi, that's what the devil wants you to do. He wants you to chase, he wants you, anataka upambane physically. Ndio maana mara nyingi napenda kusema hivi, you don't need to work hard in your work. You need to work hard on yourself. Wale ambao I mentor them privately, they know this statement kwamba you don't need to work hard on your work. Hauhitaji ufanye kazi kwa bidii kwenye kazi yako, unabidi ufanye kazi kwa bidii ndani yako. Yani you don't need to work hard in your work. You need to work hard on yourself. You are the problem. You are the one limiting yourself. You are the limit. So if it is about hard work, it's not about hard work in your work. It is about hard work on yourself. Ndio maana sasa kwa nini issue ya muda inaingia kwenye mchakato wa mafanikio, au kwa nini issue ya muda inaingia kwenye mchakato wa kudhihirisha vitu? Kwa sababu gani? Inaingia kwa sababu ya renew of mind. And renew of mind, the changing of the way you think and see, hey, is a process that takes not just time but consistency. You need to get that. I say Roho Mtakatifu anadondosha nondo kali sana ambazo ukikaa kutafakari you will see something. Listen to me. Kwa nini vitu ama matokeo fulani ama baraka ama vitu ambavyo tunao katika Kristo Yesu ambao ni uhalisia, kwa nini vinachukua muda? Vinachukua muda kwa sababu ya hichi kitu. Kwanza umeona, kwanza sasa hivi hapa yetu tuna deal na hiyo law ya time ambayo umeshaaminishwa. And lazima uelewe ya kwamba vitu vinachukua muda ama uhalisia ambao tunao katika Kristo Yesu vinachukua muda kwa sababu moja, because it needs to go through the renewal of your mind. The way you think, the way you see things must change. Na hapo sasa katika eneo ya kubadilika katika fikra na mawazo na jinsi unavyoona na imagination zako, hapo ndipo muda unaliwa. Na sio tu muda, nimesema kwamba the change of your mind and the change of your insight, the change of your understanding, the change of your imagination, namna unavyoona vitu, it does not, listen to me, it does, listen to me again, listen to me again, hii statement ya mwisho, it does not just take time, it takes consistency. Yani it takes consistency. Yani haihitaji tu muda, inahitaji consistency. Yani you need to keep on looking, looking and looking, looking. You need to, unasema lift up your eyes and see. Yani you need consistency. Sasa changamoto ya kwamba Wakristo wengi, today we behold, tomorrow we don't behold. Today we behold, tomorrow we don't behold. Ndio unashangaa kuna vitu vingi ambavyo tunachukua muda. Mtu anakuja anataka kupa, anafikiria ndivyo labda Mungu alivyoamua. Unajua, imenichukua miaka kama 15 kuweza kufikia hapa. Unajua vitu vinachukua muda. Na washauri vijana ya kwamba wasiwe na haraka sana katika maisha. Vitu vinachukua muda. You took time because you were not consistent. You were not consistent. You took time. Anasema faith, now faith, now faith is a now thing. Your reality. Hey. Ndio maana mwenyewe napenda kusema God does not function with time ya clock. Hiyo clock ambayo unayo wewe. Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 12 dakika 26. Mungu hafunction na muda huu. God is functioning with the kairos. Kairos. These are opportunity times. Ndio maana kuna majira ambayo mtu Mungu anaweza akamexpose ya kufunga, ya kuomba, ya kukaa kwenye neno. Those are the times. Unashangaa ule muda, ule mtu amekaa tu, ule mtu amelipuka. Unashangaa kuna matokeo, yani mtu ameanza kuleta matokeo ya ajabu, lakini ni muda mfupi sana. Kwa sababu gani? There's a way, I don't know you people, I don't know you see what I'm saying. Kwa hiyo kubalance hiyo issue ya muda kwamba ili usipate shida, time comes, time is not for, time is for because of you. Time is because your renewal of mind, it must take time. Your sight to, yani mpaka macho ya mtu, imagination ya mtu imebadilika. It takes time, but not just time, but consistency of beholding. Yani beholding what? Beholding that existing reality in your spirit in Christ. Ama niishie leo kwa hapo, and then tomorrow I'm going to build now taratibu kwa kuanzia hapa, alafu nikupeleke mahali. Wangapi kuna kitu umekipata? Wangapi kuna kitu umekipata asubuhi ya leo? If you have a testimony utaniandikia inbox, au unaweza kaandika tu pale group, wote tukaweza tukapata hiyo testimony. But I want you to go leo, pata muda katafakari hilo andiko. Hilo andiko nilikaa nalo muda.
Na sio leo tumekuwa lisoma, it is years now I'm reading that scripture. But there's a day I remember I sat down as I just kept on looking, I kept on looking, and that thing break forth. What my heart was set on fire because I realized something, that we can function beyond the law of time. We can command certain result, yet our age cannot equal our age. Na ndio hicho ambacho Mungu anataka tukifanye. Hiyo changamoto yako mimi na wewe unajua fikia tuna muda sana. Si mziki habari ya kufa. But the problem is that you think you have a lot of time. Kusudi lako linahitaji sana. Linahitaji sana and demands a lot in terms of your maturity. Hebu tumshukuru Mungu mahali popote ulipo, nikuachie uendelee kutafakari hayo ambayo nimeyasema. And tomorrow again we are going to build up from there. Baba, katika jina la Yesu, we give you glory, we give you thanks. Thank you because it is by the Spirit of truth that we know all things, the things in the past, the things in the present, and the things in the future. Oh, we acknowledge you, Spirit of truth. We acknowledge you, Spirit of wisdom. We acknowledge you, Spirit of truth. Thank you for revealing to us the things that eye has not seen, the things that ears has not heard. For Lord, you are introducing us into higher dimensions of life. You are introducing us into higher dimensions of life. Karama sobradaba koria mantorobosaga. Blessed be the name of the Lord. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya siku hii. Libarikiwe jina lako. Tumeomba na kushukuru. Amen. Sana kuachia assignment kwa sababu ya still on fasting. Endelea kutoa dhabihu yako ya shukrani kwa ajili ya miezi 6 ambayo imepita kama nilivyofundisha kwa siku 2, lakini pia endelea kufanya declaration huku ukiendelea kutafakari the revelation ambayo Roho Mtakatifu anaachilia katika mioyo yetu. Kwa ukipata muda kama ni mchana hapo, hata kama ni sali moja, inua dhabihu yako ya shukrani mbele za Mungu, mwambie Mungu asante na kumbuka fadhili zako. Lakini pia kumbuka tulikuwa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya malisho ama neno ambalo amekuwa akitulisha kupitia madhabahu na madhabahu zingine. Kwa kupata nafasi ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya neno hata ile ambalo amekupa siku ya leo, lakini pia endelea kufanya matamko kwa ajili ya mwezi wa 7, lakini na nusu ya mwaka. Lakini zaidi ya yote endelea kutafakari haya ili kesho tutapokuja tukutane tena kwenye frequency ambayo Roho anataka tukutane kwa pamoja, alafu tuweze kubreak hichi ambacho Mungu anataka tuweze kukibreak. Mungu akubariki sana. Until next time, you're blessed.